Hili ni jambo zuri, hili ni jambo zuri. Tumetoka kwenye hatua moja tumekuja kwenye hatua nyingine. Hii peke yake ni tunaweza tukasema yani tume kitu gani niseme? Yani tumefurahi. Mabadiliko ya mpira yameonekana. Kusema la ukweli FA bado wanatakiwa kwanza wao wenyewe wajitathmini kwanza. Wamekosea wapi na wanazidi kukosea wapi. Maana sasa hivi naona ili kunavyokwenda huko nyuma ndo afadhali kuliko hivi sasa. Ushanifahamu? Bado sasa hivi mwamko wa watu bado, yani hii ligi yenyewe hata matangazo kuna wengine wamejua mechi leo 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 wanakuja uwanjani, hata taarifa ya mechi watu hawajui. Inamaanisha watu hakujiandaa na ligi yetu. Kamati ziundo kamati, kuna kamati ya uhamasishaji hapa. Mwanzo mwanzo kwa tunaona ari za mwanzo tulikuwa tunaona watu wanahamasishwa, watu uwanjani wanakuja kwa wingi, mechi inakuwa nzuri, ushanifahamu. Lakini sasa hivi wale uhamasishaji umeisha njiani. Mwisho tena ligi ikaanza inaharibika, watu mara matokeo yanapangwa ovyo, mara kuna vibendera kwenye mechi havimo, yani ile inakwenda shagala bagala. Na sijui kitu gani kinachosababisha hivyo. Hata kamati hizi za kushughulikia mpira wetu huu zinashindikana. Haiwezekani hata kitu kama hicho. Wao ndio wanatukoroga, hao ZFF wenyewe. Wao ndio wanatukoroga nini na mpira wetu, wanatuharibia mpira, wanauharibu wao. Ushanifahamu eh? Ehe. Kwa hiyo wanataka wao wenyewe kwanza wajitathmini wao kama wao. Ndio wanasababisha yote matatizo hayo. Haiwezekani leo FA ligi ya nchi inafunguliwa, angalia yale majukwaa kule, hakuna hata mtu mmoja, mna watu wanne wale pale, 1 2 3 4 wale pale, kwamba hao bado hasa mwamko wa watu bado hawajaja. Ya mle juzi watu nyomi, mpaka wengine wanakaa chini, na watu sasa hivi wanataka ile finali ije ichezwe huku kwa sababu ya ule mwamko wa watu. Lakini sasa hivi wapi? Hamna kitu. Kwa shauri hawa bana, hata sijui washauri kitu gani watu hawa. Maana si chochote wallahi toba. Sisi nchi yetu sisi kwanza, nenda zetu kwenye mpira kwanza. Ina redio haipungui 50 mpaka 70. Hakuna hata redio moja inayozungumza ligi ya Zanzibar. Ligi michezo yote, ligi ya bara, sijui mikoani wapi, Ulaya ndio anachozungumza. Ligi ya hapa hazungumzi chochote hata kule kuhamasisha watu. Kuna ligi ya Amle Amle hapo. Ligi yao hiyo wakiamka asubuhi wanaitangaza Amle Amle mwaga maji, wakilala mwaga maji. Watu ndio uwanjani nyomi wanahamasisha kweli, lakini ligi hii kwa nini wao washindwe kuihamasisha? Kuna kitu gani? Au TV zetu au hizi TV zetu hizi au na redio zetu, kwa nini wanashindwa kuhamasisha ligi ya Zanzibar? Ligi ya nchi yetu wenyewe tu ndio ligi pendwa. Kwa nini sasa? Tunaulizane sote, tuulizane. Kwa nini hali yote imo? Hii ni nchi ya Zanzibar. Watu wote wamo. Kwa nini inadorora na kule kuna watu wachache tu ligi inakuja juu? Tujiulize. Na mwandishi nakuuliza ndio unijibu na wewe.